Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
E bana, hii inaitwa Gen X Online TV. Natumaini kwamba kokote pale ulipo, stori nyingi sana ambazo zinatokea kwetu sisi, unakuwa kwako wewe ni faraja na furaha kabisa, na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila jambo liwe linaenda gudi ile kilobawise kabisa. Upande wangu wa kulia niko na jamaa ambaye ni maarufu sana ukizungumza ule unne utakatifu ambao unafanya vizuri, namzungumzia Tinwhite, namzungumzia Ringo, namzungumzia Mau Fundi, pia vile vile namzungumzia na Kipupwe. Basi katika ule umoja wana mshikaji wao ambaye anafanya vizuri sana, anajulikana kama Sharukan wa Vingunguti. Utapata kufahamu mengi kutoka kwa huyu jamaa bana. Upande wa pili pia ana kijana wake, utapata kumfahamu ni nani, pia vile vile anashughulika na ishu gani. So karibia, lakini nakukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, maana ukisubscribe sisi unatuongezea wadhifa. Mambo vipi kiongozi?
Ah, poa poa, niambie bwana.
Amani kabisa.
Ah, fresh.
Naona kala mbili zimekutana.
Eh, mwanangu.
Kila mtu na urais wake. La kweli kabisa, unaitwa nani?
Eh, kila bwana, mimi jina langu kwanza naitwa Afan Jamal Mohamed. Sawa eh? Alafu pili, hilo jina la Sharukan wa Vingunguti kama unavyosema wewe, mimi kwanza sikai Vingunguti. Watu wengi wanajua hii Sharukan wa Vingunguti, huyu jamaa anakaa Vingunguti. Mimi bwana nakaa juu hivi, juu kabisa, maeneo ya airport unaingia ndani kidogo hivi.
Ndio.
Karakata anapaita Karakata.
Karakata.
Yes. Sasa kuna siku moja niliitwa Vingunguti kwenda kufanya movie moja ilikuwa inaitwa Gaga. Ile movie nadhani haikutoka. Sasa nilipokwenda pale nikakutana na wasanii wengi tu, kulikuwa kuna Tini, kulikuwa kuna wakina Kipupwe, wakina nani, wasanii wakubwa kubwa wengi tu. Sasa mimi mule ndani nimecheza character fulani hivi kama napenda movie za Kihindi.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa nilipomaliza kushoot ile siku ya kwanza, tunakuja kumaliza, maanake kawaida si movie, tukiingia location movie zetu za kibongo unajua siku tatu siku nne tumemaliza. Sasa nakwenda siku ya pili nikawa nimepapotea ile sehemu. Wakati naongea na simu na jamaa ananielekeza, yule jamaa akasema bwana, wewe Sharukani njoo huku bwana, kwa sababu jana katika kuact ile nilimtaja Sharukani.
Yeah.
Sasa na yeye akaamua kunitaja jina, wewe Sharukani njoo huku. Ah, basi mimi nafika pale nimewakuta washikaji wamekaa pale, kuna mashabiki wamekaa pembeni wengi, wakasema huyu ndo Sharukani mwenyewe. Sasa Sharukani mwenyewe mbona kibonge?
Na Sharukani hajazoeleka kwa kibonge.
Umeona eh? Mbona Sharukani mwenyewe mbichwa mkubwa. Umeona? Nikaona sasa hii mizongo mizongo mimi nikajificha, nikaenda kujificha chocho.
Kidogo ya.
Nikamkuta mama mmoja anapika chapati na maharage. Bana, bei gani? Chapati 2 500 na maharage 500, niwekee nile. Kuna dogo mmoja akaja akachungulia mule katika ile frame. Jamani, Sharukani yuko huku huko, watu wamekuja kujaa kwenye frame pale, ule mama watu hivi pale, watu wakawa wamejaa katika ile frame pale, tena Sharukani anakula chapati.
Ndio. Sasa Sharukani
Sharukani gani anakula chapati na maharage? Basi kaenda enda, ndo mwisho wa siku tinwhite yule ndo akanambia, kama vipi mwanangu, tumia ile jina la Sharukani, Sharukani wa Vingunguti.
itakuwa lina make sense.
Kwa maana yake lile jina sikupewa na mtu mmoja peke yake, maana nilipewa na wale mpaka wakazi wa pale Vingunguti. Na mimi ukiangalia pale Vingunguti sijai kukaa, ila nikienda wengi wananifahamu. Sharukani yule pale, Sharukani Vingunguti, Sharukani Vingunguti.
Tuzungumzie kati yako wewe na tinwhite, tumeona una ukaribu mkubwa, Kipupwe pia una ukaribu naye mkubwa. Wao wana sapoti gani katika kazi zako wewe za comedy na kukufanya ufike hapo ambapo sasa hivi watu wanamfahamu Sharukan wa Vingunguti?
Ah, support ipo, support ipo. Pamoja na support zinatofautiana. Unajua nikisema support zinatofautiana nadhani utakuwa. Na kutolea mfano, labda mfano mimi hapa kuna support yangu inaweza ikawa ni kutoka hapa, kutoka 1 mpaka 10. Lakini kuna mwingine anapewa support kutoka 10 mpaka 100. Kuna mwingine anapewa support 100 mpaka 1000. Kwa hiyo support ipo, lakini kila support ina uzito wake. Ushanielewa eh? Lakini kwa kusapotiwa na sapotiwa, na kwa sababu ni wale ni washikaji zangu, umeona eh? Kunitupa hawawezi. Wale ni washikaji zangu, wanangu hivi. Yaani kwamba mpaka sometimes mambo ya kifamilia tunakaa tunajadiliana.
Kuna watu wengi sana ambao wanaweza kuwa wanaizungumzia hii issue. Tunaona kwamba wakina Kipupwe, wakina tinwhite, yani tuseme kundi lao lile limekuwa wamejitenga sana, yani hawajakaa kuchanganyika na watu wengine. Ukiona filamu zao basi Kipupwe yuko na Ringo, Ringo yuko na tinwhite, tinwhite yuko na Maufundi. Hawajakuwa na mzunguko labda wakaigiza na watu wengine labda wa party zingine labda kama wa Bongo Movie. Hivi kwa nini nyinyi mmejitenga sana, au mnaona kukaa na wengine kuna changamoto pia?
Unajua ukitengwa Utajitenga. Ushanielewa? Inawezekana kawa walitengwa ndio maana wakajitenga. Kwa hiyo kwa hilo mimi siwezi kulijibu rasmi, labda wangekuwepo wenyewe wale wahusika ndio ingekuwa vizuri zaidi, kwamba ukawauliza mwenyewe kwamba bwana, hao kwa nini hamko pamoja na Bongo Movie, nyinyi mmejitenga peke yenu? Ungewauliza wao wenyewe ndio wange. Lakini kawaida iko hivi, ukitengwa na wewe unajitenga.
Wewe unajiona wapi kwenye soko la comedy hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi? Una fikra gani katika kazi zako?
Katika kazi zangu mimi kwanza la kwanza nafanya kazi, kwanza nafanya kazi nyingi tofauti tofauti katika hii sanaa ya uigizaji. Nafanya vibonzo kwa ajili ya kuingiza mitandaoni, na mtandao si unajua ulivyo, mtandao unaenda mbali. Kwa mimi hapa naweza kuangalia hata unakuta hata Rambo mimi kashaniangalia.
Rambo huyo
Rambo huyu Cristiano Ronaldo ashaniangalia.
Kitambo sana.
Sema kuni like tu unaona kidogo tukimlike sisi atakuwa nini? Atakuwa star.
Huyu ndio Sherkani bana. Huyu tunaona jamaa hapo upande wa pili, unaweza kumzungumzia labda uko naye vipi kwenye hizi harakati za sanaa?
Ah, huyu Harmonize. Mimi namuita Harmonize.
Oya, Harmonize wewe?
Hajakosea.
Wewe Harmonize?
Hajakosea.
Sasa sijaelewa Harmonize kwenye mziki, sababu hata Harmonize alikuwa na Diamond hapa akakimbiwa. Wewe umechukuaje ili gurudumu hapa?
Yaani unavyomwona Diamond alivyokuwa anamsupport Harmonize, na mimi ndo ninapomsupport huyu. Kwa hiyo akinikimbia sawa tu. Nitaona ni kawaida kwa sababu ni tukio ambalo litajirudia. Lakini huyu ni msanii wangu, anaitwa Amani Solomon, ni msanii wangu kabisa huyo. Yaani wewe unavyoona mimi nikiweka mguu hivi, nikitoa naweka mguu yeye. Kwa hiyo tunakwenda mzee, tunapambana, si unajua?
Lakini tunaamini katika nchi zetu za Afrika kuna issue ambayo watu wengi wanapenda kuizungumzia, ushirikina. Kwa maana kuwa kwamba watu hawawezi kufanikiwa mpaka kama watunguli wawe watunguli hivi na hivi ili mradi kufanikiwa. Tuzungumzie katika upande wenu nyinyi wa sanaa ambao wa maigizo, pati yako wewe. Wewe unaamini katika ushirikina upo, ndo maana asilimia kubwa ya watu wanafanikiwa?
Ushirikina upo. Na ushirikina upo kabisa mpaka kwenye vitabu vya Mungu vimetajwa. Ushaelewa eh? Kwamba ushirikina upo.
Upo.
Lakini pia kuna ushirikina aina mbili. Kuna ile mtu anakuroga kwa uchawi na kuna mtu anakuroga kwa maneno. Sasa bora ukutane na huo uchawi tu ujue utaenda kujitibia wapi kuliko kukutana na uchawi wa maneno.
Sasa tuzungumzie hapo, uchawi wa maneno unakuwa vipi? Kwa sababu unaweza mtu ukamwacha kwenye dilema, mtu anajua kama uchawi ni labda kwa unga, mambo yakawa mengi, mtu anakutoka kapigwa kibuti ameanguka. Huu uchawi wa kitu kama hicho.
Uchawi wa maneno uko hivi. Na kutolea mfano, sawa eh? Kuna wasanii ambao sasa hivi wana umaarufu mkubwa, au kuna wasanii wengine tayari walishawahi kuwa ni maarufu na sasa hivi labda umaarufu wao umefanya nini, umeshuka kwa kasi kutokana na hawana kazi yoyote ambao wanaifanya kwa sasa. Lakini wewe ambaye underground unatoka kwenda kumuomba yeye akusapoti, mawili, support yake ikawa ndogo au akawa hakuna support ya aina yoyote, au pia akawa anakusifia akakuonyesha, yani unajua kuna mazingira mtu anakuonyesha wewe unajua hivi safi sana nini, lakini ile kukusupport huoni. Na kutolea mfano, mimi na support watu wengi, kwa mimi naijua nini maana ya support. Unavyoniona mimi nini maana ya support naijua.
Sasa tuzungumze kwa hao ambao tunasema wanaweza kuwa wanaonyesha na kusapoti, lakini ndani ya moyo wanakukunjia. We hawa unawazungumzia vipi? Na Ndio.
Unashindwa kuelewa ndugu yangu. Unashindwa kabisa kuelewa. Yaani iko hivi, msanii yoyote maarufu ukimwona kapata umaarufu manake hakubaniwa.
Ndio.
Umeshanielewa? Hakubaniwa.
Lakini kuna watu ambao wanaonyesha historia zao kama wamebaniwa, wako wengi sana. Tukianza kuhadithia unaweza kusema ah, kweli kuna watu wameoseshwa vyombo, yani mtu anaosha vyombo yani miezi 6 miezi 3, akifika studio yani vitu vingi vitimbu vingi, ili mradi tu akate tamaa, lakini mwisho wa siku hajakata tamaa na akafanikiwa. Hakuna ile mambo kusema kimseto mseto mtu anakuwa anaenda. Hiyo si unaona hiyo?
Sasa unadhani alifanikiwa vipi pale? Maanake alikutana na watu wakacha nini? Wakawa wamemsaidia, hawakumbania kumwekea mti wa nyongo. Umeelewa eh?
Tuzungumzie kwako. Usizungumzie watu ambao labda tunajua maumivu kila mtu anakuwa anayapata. Kiupande wako mpaka hapa ambapo umesimama, kuna watu wengi sana ambao walionyesha mikono yao, tumewazungumzia nyuma. Hao ambao wameonyesha mikono yao kusema tunataka kumsaidia ndugu yetu. Kabla ya hao kulikuwa na watu ambao dhahiri shahiri unaona kabisa huyu jamaa mimi alikuwa hapendi nitoke.
Wapo tena nawaona kabisa kwa macho mawili, lakini mwisho wangu huwa naishia kuwachekea na kuishi nao, kwa sababu Mungu anasema mtu anapokufanyia ubaya usimlipe kwa mabaya. Umeelewa eh? Kwa hiyo inabidi mimi nicheke nao hivyo hivyo. Sawa eh? Lakini kwa upande mwingine tena hawa wasanii ambao waliotuzidi sisi wanahitaji kutusapoti sana sisi ambao tuko chini yao.
Kwa lengo gani? Kuangalia maisha ya mbele baadaye. Na kutolea mfano mdogo, mimi unavyoniona mpaka kufikia hapa ni jitihada yangu. Yaani kama ningekuwa sina jitihada, mimi sidhani hata kama wewe sasa hivi ungekuwa unanioji. Yaani kama ningekuwa nimekaa hivi namtegemea labda mtu ambaye yuko juu zaidi yangu mimi, ndio nimtegemee kila kitu, nimtegemee yeye, basi mimi sidhani kama hapa leo ningefika hapa. Lakini kuna jitihada ambayo nilikuwa nimeifanya kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na nilisaidiwa, kuna watu walikuwa nyuma yangu wamenishikilia, wananisogeza taratibu, sio kwa kasi kubwa kama unafikiria.
Ndio.
Ni taratibu. Lakini na mimi mwenyewe nilikuwa najiongeza, na mimi nilikuwa naongeza kasi, na mpaka kesho naendelea kuongeza kasi. Yaani mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi nafanya project zangu, napambana, na nikikutana na project za ndugu zangu na wasapoti, tunasaidiana, maisha yanakwenda.
Okay. Mimi napenda tu kukukumbusha tena na tena tulikuwa na Sharukan wa Vingunguti, lakini umemsikia mengi sana juu ya anavyoizungumzia tasnia, yeye anavyoifahamu, changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia vile vile akatuambia kwamba ana kijana wake hapa ambaye sasa hivi ndio habari ya mjini, yeye anamuita Harmonize wake kwenye tasnia ya comedy, si ndio?
Yeah.
Yeah. Unaweza kuzungumza maneno mawili au matatu kwa watu ambao wanakutazama, ambao wanatamani kuziona kazi zako kutoka kwa brother hapa Sharukan.
Mimi kiukweli mimi ni msanii underground ambaye nachipukia, lakini unajua sehemu ambako mimi nakuwa nipo na kiongozi wangu ambaye ni Sharukan wa Vingunguti, sitakuwa na maneno mengi sana kwa sababu yeye kashayamaliza. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba nachoomba mashabiki kwamba watazamie vitu vizuri, kazi nzuri ambazo zinakuja, na mimi uzuri kwamba mimi nacheza karakta yoyote, nacheza mwanamke, nacheza babu, nacheza bibi, kasoro tu kucheza ushoga kwa sababu BASATA hawataki hicho kitu.
Oh yeah. Mmemsikia jamaa anavyosema. Sharukan wa Vingunguti, Instagram unatumiaje na Facebook unatumiaje, labda YouTube pia vile vile kwenye page yako unatumiaje?
Yaani mimi hizo page zote ulizozitaja ni Sharukan wa Vingunguti. Sema waiandike kwa Kiswahili, maana kuna ile Sharukhani ya Kihindi, alafu kuna Sharukani. Sasa unaandika Sharukan wa Vingunguti.
E bana, Okay.
Hizo ananipata.
Anaitwa Sharukan wa Vingunguti. Leo tulikuwepo naye huku pande za kwao, tukaona si haba, lazima tuluke naye, na ameshakwambia kwamba Vingunguti sio kwao, ila ni jina ambalo yeye limempa umaarufu, sasa haliwezi kulikataa. Mimi naitwa Chiwaga, unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu pale, andika tu CWGTZ, utapata stories zangu nyingi sana ambazo naitupa kule kwenye page yangu, lakini pia vile vile YouTube tunafahamika kama Gen X Online TV, na kukumbusha tena na tena usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo, ili mradi kupata stories, update na simulizi nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Faida, anaitwa Kitori Mr. Gwiji, mimi namuita legendary. Utakuwa umetisha sana, fanya hivyo mara nyingi bana, tunakuwa
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.